Letu sherehe safi, sherehe safi. Basi nichukue wasaa huu kutoa neno la shukurani. Kwanza kabisa kumshukuru Baba Paroko kwa namna ya pekee amepambana kushughulikia swala la upadilisho wa kwangu mpaka muda huu naitwa padre. Na pia nipende kushukuru wanakamati wote, kamati ya Makambako, kamati ya Lupanga na wale waliotoa michango yao kutumia mitandao. Nipende kuwashukuru sana, na ningetamani sana niseme kitu ambacho kila mmoja angehisi kweli kimemgusa na amefurahia pale alipofanya, lakini neno langu moja tu ambalo litakalo kugusa wewe ni neno la kusema asante sana, kila mmoja kwa nafasi yake. Baada ya shukrani hizi, nipende kuwatakia safari njema wale wote watakaoanza safari baada ya chakula. Mungu awatangulie, awasafirishe salama, na kwa namna ya pekee akawafikishe katika majukumu yenu na akawaongoze yale ambayo mtakayoyafanya. Mungu awabariki sana. Na ahadi yangu ya mwisho sana, zawadi ambayo naweza kuwarudishia mimi kwenu ni kwenye altari. Michango yenu yote ambayo mmeitoa kila mmoja wenu, mimi nitawaweka altareni katika sala zangu. Kila ninapoazimisha misa yote ile, sitakusahau wewe uliyehusika katika hili swala, iwe kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo. Naamini hiyo ndo zawadi yangu kubwa kwako. Sina ambayo naweza nikarudisha, kwa sababu umetoa kubwa zaidi ambayo mimi mwenyewe siwezi kukurudishia. Tunaamini kwa sala altareni Mungu atakurudishia mara zaidi pale ulipotoa. Daima tuzidi kumtegemea Mungu na yale ambayo tunayafanya kwa ajili yake kupitia kanisa, tutambue kwamba hatupotezi. Hizo ni sala na ni sadaka ambazo zinamwendea yeye mwenyewe na atawarudishia kwa namna yote ambayo yeye anajua, iwe sio leo au kesho, lakini amini utarudishiwa. Baada ya maneno haya niseme asanteni sana, kila lililo jema na safari ni njema. Bwana awe nanyi, awalinde na kuwabariki na kuwasafirisha salama kokote mwendako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.